Unaambiwa sasa hivi Tanasha pamoja na Diamond kila kitu kimekuwa poa na inasemekana kwamba wamerudiana. Kumbuka wazazi hawaachani jamani, au sio? Sasa bwana, kupitia ukurasa wa Instagram bwana, tumeweza kuona utani. Utani wa Tanasha kwa mtoto wake Tanasha Donna, au kwa mtoto wake Naseeb Junior, ambapo tunaona wameweza kuweka utani, kuweka facial expression, yani the way walivyoweka sura zao, yani ni kama wanapenda sana utani, au sio? Lakini pia tunaona Naseeb Junior, tunaona amemwiga mama yake the way anavyoweza kutoa macho, ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi, ni kimeweza kuonekana ni kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa sasa hivi. Na kuna namna moja ama nyingine sijajua, ila facial expression walioionyesha ni kama walikuwa wanashangaa kitu fulani ambacho kilikuwa kinaonekana. Sasa sijajua, lakini pengine inawezekana ikawa ni madongo na Tanasha kwa wale baby mamas wa Diamond. Hapa nazungumzia Zari pamoja na Hamisa, ila inawezekana kabisa kwamba hii ni dongo kwa Zuchu ambaye ilikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ameweza kuwaposti na ameweza kuandika maneno fulani. Ningependa nikuletee hii habari kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imeweza kunitua huko kusikojulikana na kuweza kutuliza kichwa, kwa sababu tunaona kwa kitambo kidogo tulikuwa tunaona Tanasha pamoja na mwanae hawajawahi kwenda kwa Diamond, lakini sasa this moment baada ya kutoka kwa Simba mambo yamekuwa tofauti kidogo. Sasa mmoja kaandika kwamba huyu Juma Lokole kaandika kwamba mama na mwana hadi raha, manake wana enjoy life, au sio? Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo kutokana na jinsi ambavyo walivyotoa macho, ni kitu ambacho kiweza kuwashangaza wengi. Mmoja kaandika kumbe hayo macho ya Naseeb Junior akayatoa kwa Tanasha, manake muonekano wa macho wa Naseeb Junior ni kutoka kwa Tanasha, of course ni mama yake. Mwingine usikute hiyo ndio sura yake akiamka. Yani anasema kwamba yawezekana sura hii ambayo tunaiona kwa Tanasha ameweza kuifanya kuionyesha katika jamii ndiyo inaonekana akiamka. Mwingine Diamond kashaingiza simu kwenye maji, kazi ipo, tutaona mengi. Manake Diamond tayari. Mwingine Naseeb Junior ameona ahakiki kabisa anaiona kwenye simu ni kweli au katapeliwa. Mmoja kasema alivyoogopa, amepata adabu sasa Juma kuona baba anamjali mtoto na mama yake. Si ulikuwa unasema vibaya Tanasha? Ya, maana yake ni kwamba huyu anamaanisha kwamba ya Juma Lokole sasa hivi atakuwa amepata adabu kwa sababu alikuwa anamsema sana Tanasha vibaya kwamba yani ni mwanamke wa hivi wa hivi wa hivi, lakini sasa hivi tunaona Diamond anatoa matunzo kama kawaida. Mmoja anasema kwamba Katanasha kazuri, mashallah, safi sana. Mwingine akasema kwamba mimi namuomba Mungu Diamond asifie jamani, wewe akifa watoto watanyanyaswa, ninavyomjua Zuchu atawatesa sana sana, au sio? Haya, akimaanisha kwamba naomba Diamond asife kwa sababu akifa watoto watanyanyaswa. Unajua katika familia za Kiafrika baba akiondoka basi watoto wamekuwa wakiingia katika matatizo makubwa sana, na matatizo hayo bwana ni kutokana na watu kuona sasa baba yao hayupo, wazazi wao hawapo, sasa huwa wanyanyasa wale watoto kwa katika manyanyaso tofauti tofauti, kwamba akimaanisha kwamba NJ kwamba kama Diamond akifariki basi Zuchu atamnyanyasa sana Naseeb Junior. Dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe.